Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu mnaonitizama, mimi niliyoko mbele yenu ni kijana wenu, kwa majina naitwa Ustadhi Saidi Abdi Muhammad Mandia. Niko mbele yenu, napendeni niwape faida ya jivu. Jivu lina faida nyingi sana na lina maajabu makubwa sana, isipokuwa watu hawajui na wanalidharau jivu, lakini na imani watakaosikia sauti hii ikiwa inapaa, basi kuanzia leo watalithamini jivu na wala hawawezi kulidharau tena. Nataka nieleze faida tatu au nne za jivu. Ndugu yangu, wewe ambaye kwamba una vifungo, umefungiwa bahati zako, umefungiwa riziki zako na wachawi na wanga na masheitani, basi chukua jivu. Kisha chukua jivu, lichekeche vizuri, pata ule unga wake, tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba kwa siri ya miti hii iliyoko kwenye huu unga wa jivu, basi nakuomba unifungulie kila mahala nilipofungwa. Yoyote aliyefanya hivi akiwa ni Mzigua, ni Msambaa, ni Mbondei, ni Mmasai, ni Mchaga, ya Rabbi, kama hii miti isiyojulikana ambayo imeungua hapa jikoni likabaki jivu, basi ya Rabbi, kwa siri hiyo naomba unifungulie vifungo vyote vilivyoko kwenye mwili wangu. Faida ya pili ya jivu, wewe ambaye kwamba umekumbwa na upepo mchafu, umekumbwa na jini mbaya, halafu ulipo hauwezi au haujui utaenda kupata tiba wapi, chukua jivu, chekesha jivu vizuri. Ukishamaliza chukua nusu kijiko au chukua kijiko cha chai, koroga kwenye maji, kunywa. Kwa uwezo wa Allah, kama umetiwa zongo, hapo hapo halifanyi kazi tena na utakaa sawa biidhnillahi. Kama ni kifungo, kama umehusudiwa, umetizamwa vibaya, basi matatizo hayo yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukitumia jivu, hiyo habari hakuna tena, utapona papo hapo kwa uwezo wa Jalali. Msisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Makarama TV, mtupate TikTok, Facebook, Instagram. Kwa hayo machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi.